Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Iran imeionya Australia kufikiria upya baada ya kumtimua balozi wake, uamuzi ambao Iran inasema Australia itakabiliwa na athari. Katika kukabiliana na kutimuliwa kwa balozi wa nchi hiyo kutoka Australia, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imeutaja uamuzi huo kuwa usio halali na ni kinyume cha utamaduni wa uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili, huku ikisisitiza kwamba inahifadhi haki yake ya kuchukua hatua za maelewano, huku ikiutaka upande wa Australia kufikiria upya uamuzi huo kwamba usio na msingi. Serikali ya Australia mnamo Jumanne ya Agasti 26 ilishutumu Iran kwa kuongoza angalau mashambulizi mawili ya chuki dhidi ya Wayahudi katika ardhi yake na kutangaza kwamba itamfukuza balozi wa Iran. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese anasema shirika la upelelezi la serikali ya nchi hiyo limekusanya taarifa za kuaminika zinazoonyesha kuwa serikali ya Iran ilihusika katika kutekeleza na kuelekeza nguvu angalau mashambulizi mawili dhidi ya Wayahudi nchini mwake. Serikali ya Australia imemtaja balozi wa Iran Ahmad Sadegh kuwa asiyefaa na kumpa yeye na wanadiplomasia wengine watatu siku 7 kuondoka nchini humo. Msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, amesema kuwa uamuzi wa kumfukuza balozi wao ulitokana na siasa za ndani za Australia. Katika kujibu uamuzi wa Australia, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imesema katika taarifa yake kwamba tunakataa kabisa shutuma dhidi ya Iran ya kueneza chuki dhidi ya Wayahudi na tunaitaka serikali ya Australia kuzingatia ukweli wa kihistoria na kumbukumbu kwamba hali ya chuki dhidi ya Uyahudi kimsingi ni jambo la Magharibi na Ulaya ambalo limeibuka kwa njia tofauti katika nyakati tofauti za uvamizi, ubaguzi wa rangi na mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Hata hivyo, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran haikujibu moja kwa moja mashambulizi hayo mawili ambayo Australia ilidai kuwa yalifanywa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Taarifa hiyo pia inasema iwapo serikali ya Australia haitatafakari upya, Tehran inaamini kuwa serikali ya Australia itawajibika kwa athari na matokeo ya uamuzi huo, ikiwa ni pamoja na matatizo ambayo yataleta kwa jumuiya ya wasomi wa Iran wanaoishi katika nchi hii. Hii ni mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia ambapo Australia imemfukuza balozi wa kigeni kutoka katika eneo lake, na inajiri wiki moja tu baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kumwandikia mwenzake wa Australia kumpa takribani mwezi mmoja kuchukua hatua kukabiliana na vitendo vya chuki dhidi ya Wayahudi nchini humo. Tangu kuanza kwa vita vya Israel na Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023, nyumba, shule, masinagogi na magari nchini Australia yamekuwa yakilengwa kupitia uharibifu na uchomaji moto. Abbas Araghchi anasema anakubaliana na Netanyahu kwa hoja moja tu, waziri mkuu wa Australia ni mwanasiasa dhaifu. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Araghchi amemsuta waziri mkuu wa Australia akijibu uamuzi wa Australia wa kumfukuza balozi wao, akisema kwamba Teheran haihusiki na kwamba mashambulizi dhidi ya Wayahudi. Na katika maoni ya nadra alitetea mtazamo wa waziri mkuu wa Israel kuhusu Anthony Albanese akisema ni kiongozi dhaifu ambaye anaangalia upande mmoja na wala hafuatilii mambo. Araghchi aliandika katika ujumbe wa lugha ya Kiingereza kwenye mtandao wa X akisema kwamba sikubaliani na wahalifu wa kivita wanaotafutwa katika suala lolote, lakini Netanyahu kuna nyakati anaeleza usahihi kuhusu jambo moja, kwamba waziri mkuu wa Australia ni mwanasiasa dhaifu. Iran haitambui dola ya Israel ambayo hivi karibuni ilipigana nayo vita kwa siku 12, na tangazo la kuafikiana na waziri mkuu wa nchi hiyo na mwanadiplomasia mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kama alivyosema mwenyewe, halina mfano, hasa kwa vile sababu za Netanyahu kumkosoa waziri mkuu wa Australia ni uungaji mkono wake wa kulitambua taifa la Palestina. Shambulio la maneno ya Benjamin Netanyahu dhidi ya waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese ilijiri baada ya uamuzi wa Canberra kutambua taifa huru la Palestina. Kujibu uamuzi huo, Benjamin Netanyahu alimkosoa vikali mwenzake wa Australia akisema historia itamkumbuka Albanese kama mwanasiasa dhaifu ambaye alisaliti Israel na kuwapa kisogo Mayahudi wa Australia. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.